Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Shukrani sana kwa kuendelea kufuatilia YouTube channel yetu ya Mwendokasi TV. Karibu tena kwa mara nyingine, ni shout out kwako ambao unaendelea kucomment na unaendelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Mwendokasi TV. Shukrani kwa kuendelea kucomment jamani, shukrani sana sana sana. Tunaona comment zenu, tunaona jinsi ambavyo mnatuthamini, lakini tunawapenda na tutaendelea kuwapenda kwa sababu bila nyinyi sisi si kitu. Kwa mara nyingine tena nimekuletea story ambayo inaendelea ku make headline katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Ni kutokana na hili bifu ambalo linaendelea kutoka Wasafi Media pamoja na Clouds Media Group, kutokana na show hizi mbili kubwa ambazo zinaenda kutokea siku moja, na kwa namaanisha show zote ambazo zinaenda kutokea tarehe 24 mwezi huu wa 11. Kwa Clouds Media Group watakuwa wanaenda kuhitimisha tamasha lao la Tigo Fiesta 2018 Vibe kama lote tarehe 24 mwezi huu wa 11 mwaka 2018 pale Leaders Club. Lakini kwa upande wa Wasafi rasmi wanaenda kuanza tamasha lao la Wasafi Festival kule katika uwanja wa Nangwanda sijaona mkoani Mtwara, na wao wanatembea na hashtag na kuambia kwamba mchezo usiuchezee wewe kabisa. Lakini kwa upande wa Clouds wanatembea na vibe kama lote, kubwa kuliko kubwa moja tu mjini. Sasa kitu ambacho kinaendelea, wanaendelea kutupiana madongo kama ambavyo umesikiliza stories zilizopita na kuzitazama pia. Tumekuwa tukiletea story tofauti tofauti kutokana na hili ambalo linaendelea, lakini kwa sasa hivi inazidi kuchukua sura tofauti ni kutokana na baada ya Wasafi kuachia list yao. Lakini kabla Wasafi kuachia list yao, kuna kitu ambacho kimetokea. Soudy Brown ameposti kitu ambacho kimeleta utofauti sana. Soudy Brown ameposti video ambayo ilikuwa ikimuonyesha Dozen akifanya interview na Mr. Eazi, na akamuuliza kwamba Mr. Eazi kwamba unafahamu nini kuhusiana na Fiesta? Mr. Eazi akasema kwamba ya Fiesta naifahamu, ni tamasha kubwa, na mtu ambaye ameniambia kuhusiana na Fiesta ni Harmonize. Na ukumbuke kwamba Harmonize yuko chini ya Wasafi. Sasa kama Mr. Eazi amefahamishwa na Harmonize, Sudi aliposti posti ile na akasema kwamba kumbe tamasha la dunia linafahamika pote katika mataifa yote, lakini je, aliyemwambia Mr. Eazi ni nani? Ni mtu wenu. Na Sudi akaweka kama vile kichekesho fulani hivi, kama vile dongo, akatupia dongo upande wa pili, akasema jamani, tunaomba msimwachishe wala msimkoseshe katika ile listi yenu ya kwenda kuperform huko Mtwara. Tunawatakia kila laheri, lakini mmeona amemwambiaje kuhusiana na Fiesta? Umeona eh? Kwa hiyo msijifanye mjui sana, kumbe nyinyi wenyewe ndio mnatoa taarifa kuhusiana na Fiesta, alafu mkija huku kama vile mnaleta unonko na uongo. Kile kitu alichokiposti Sudi kimeleta utofauti baada ya Harmonize kuona posti ile. Harmonize akaja kama vile na yeye kujibu. Alichokijibu Harmonize kimekuwa ni tofauti pia. Harmonize ameposti chatting ambazo alikuwa akichati na Mr. Eazi, na walikuwa wakichati kuhusiana na Wasafi Festival ambayo itaenda kuanza tarehe 24. Pia akamwambia kwamba anajiandaa kuja kucheki Wasafi Festival, jinsi ambavyo Mr. Eazi alikuwa akimueleza Harmonize, na Harmonize akasema dada itakuwa hatari. Na alivyoposti chatting ile ambayo wakichati WhatsApp, akaandika kwamba caption fulani hivi kwamba Africa is so proud of you bro, you are a true born star. We can wait to share a stage with you. My people, go listen and download this brand new hits kutoka Mr. Eazi. Na akasema kwamba kisha umtagi choko wenu alikosekana kwenye listi ya kwanza ya Dudu, umwambie sie hatuwalazimishi watu kuja kwenye vitu vilivyobuma. Taarifa zinafika mpaka Ulaya. Ni mwaka wa pili huu ampigi ngoma zangu, na kila anayefika hapo ukimuuliza anataja hili jina. Don't fuck with me bro, I was born a star. Konde Boy, tukutane Mtwara na Ngwanda sijaona tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 2018. Tunaenda kumaliza mchezo na ndo kwanza listi konki inakuja, alichokiandika Harmonize. Lakini baada ya Harmonize kuandika hivyo kama vile kumjibu Sudi, Diamond pia tunafahamu kwamba alikuwa hayupo, naye pia akaposti kitu baada ya kufika kutoka Dubai. Ameposti video akiwa yupo Madale, na ameposti video ile akiwa yuko na Mbosso wanakunywa Pepsi, afu akaandikaje, wadau, mtoto wenu nimetua Dar es Salaam na sasa naelekea mazoezini kwa ajili ya maandalizi ya mwisho jukwaa la Wasafi Festival, na kwa pamoja kuiandika historia ambayo itabaki kuwa kama alama ya ukombozi kwa vijana wote ambao kimbilio lao ni sanaa. Lakini kwanza nagonga Pepsi ili mazoezi yaende sawia. Na akaandika kwamba swala la comment naona linazidi kuwa mateso, jamani mwambieni jirani usifute comment. Afu akaandika hawataamini kabisa wanachokiona, kitu ambacho kinaendelea kuwa kama moto upande wa Wasafi, lakini pia kama vile Clouds wanaendelea kujibu huku wanakuambia hawataamini wanachokiona kule, wanakuambia kubwa ni moja tu mjini. Sasa sijajua kwa upande wako wewe utaona ni wapi palipo bora, lakini kwa upande wangu mimi sijui. Tunatarajia maoni yako kwa hapo chini, utadondosha comment yako utatuambia.
Unadhani ni nani atakayekuwa bora kwa pande zote mbili? Kwa sababu tunafahamu kwamba hii ni biashara na ukiwa mfanyabiashara ni lazima utumie ubunifu na ubora zaidi ili kufanya biashara yako iweze kufika mbali na kufanya biashara yako hiyo ni bora kuliko ya mwingine. Kwa wanachoendelea kukifanya ni kila mtu anavutia upande wake, na wanasema kwamba kila mwamba ngoma huvutia kwake. Lakini mimi sielewi ni nini Joe Kusaga anaendelea kukifanya, kwa sababu kama ambavyo stories zinaendelea kusema kwamba ndiye mmiliki wa media zote mbili, na kama ndiye mmiliki wa media zote mbili, basi anataka kuwatoa watu mapovu, kuwatoa watu damu. Kwa tunakoelekea huku watu watatoa na damu. Lakini sasa kitu ambacho kimeleta tofauti ni baada ya listi ya Wasafi kutoka. Da, hatari. Unaambiwa ni listi fulani hivi konki. Yaani ni listi fulani hivi, na moto umezidi kuwaka ni baada ya Wasafi kutoa listi yao ya watu ambao wataenda kuperform katika jukwaa la Wasafi Festival kule mkoani Mtwara. Na kitu ambacho kimeleta utofauti ni listi hiyo baada ya kutoka, na mbali na Wasafi wenyewe crew nzima WCB kuwemo, kuna Navy Kenzo, lakini pia kuna Young Killer Msodoki, kuna Country Boy, kuna Dul Sax, kuna Nikki Mbishi, kuna Chin Bees, kuna Khadija Omar Kopa. Naona sasa hivi wamechanganya ladha, wameweka na watu wa muziki wa mambao, watu wa muziki wa taarabu. Sasa kitu ambacho kimeleta utofauti ni watu ambao wanasema ukitoa hawa mastaa ambao nimekutajia, kuna watu wengi sana ambao wametajwa ambao ni watu fulani ambao ni cheap sana, ni local, yani ni wasanii fulani hivi ambao hata ukienda wapi, ukija Mwanza, ukienda wapi, ukimuuliza huyo ameimba nyimbo gani, inakuwa ni mtihani. Mbali na Konki Master Dudu Baya pia yumo katika listi hiyo. Sasa watu kitu ambacho wanasema, mbona wametoa listi fulani hivi ya kichoko, listi fulani hivi mbona ndogo? Ni kutokana na jinsi ambavyo walikuwa wakifanya tiza kubwa. Unajua tiza zilikuwa ni nyingi sana. Watu walitarajia labda listi yao itakuja listi fulani hivi konki konki, lakini kwa si matakwa yangu mimi, kwa watu ambao wanasema kule Instagram na katika mitandao mbalimbali ya kijamii wanasema mbona list ya kawaida sana, basi watu wataendelea kubaki Dar es Salaam. Sijui ni kwa nini imekuwa hivi, lakini na imani labda bado wataendelea kutoa list yao jamani. Siku bado unajua ndio kwanza leo tarehe 20, bado wana siku hizo ngapi kuendelea kudropisha list yao. Kuna baadhi ya comment ambazo zimepita kule Instagram. Kuna mtu mmoja amecomment kwamba Wasafi Festival ndio imebuma kabisa. Yaani ukiwatoa WCB na Navy Kenzo, waliobaki ni wasanii fulani viwashoro za laki mbili mbili. Yaani ni cheap artist. Kwa kweli mmeshindwa kuwachukua hata kina Sholo Mwamba, kina Manifongo, wakakiamsha kina Dulla Makabila. Yaani mmechukua makapi kiru. Kuna watu wangehusika kama kina Rostam, kina Biz Babylon, kina Nyandu Tozi bana. Ah, mmetisha, lakini sio kwa listi hiyo. Yaani mmetuletea listi ambayo hata mimi siwezi kutoa pesa yangu nikafunga safari kuja Mtwara kuangalia. Na akasema yani kwa wasanii mliowachukua is too local. Kiukweli mmeaibisha zile tiza ambazo mlikuwa mkizitoa. Kiukweli mmeaibisha zile tiza mlizokuwa mkizitoa. Mtu mwingine anasema kwa tiza zile na mnachokifanya, du, wacha Clouds waendelee kubaki kuwa juu. Sioni mnachokifanya Wasafi. Yaani mmetusumbua kuwafuatilia, alafu mwisho wa siku mnatuletea wasanii fulani cheap kiasi hicho. Hebu Diamond basi ona aibu. Kuna mwingine anasema jamani, hebu mshaurini Diamond aache kukompea na Clouds, sio kwa listi hiyo. Kompea yote ile alafu unatuletea listi fulani ya kichoko. Diamond umezingua mshikaji wangu. Huyu anasema kwa upande wangu mimi naona kama vile listi mlotuletea ni kubwa na itaendelea kuwa kubwa. Mimi naomba tu heri basi tufike salama huko na Ngwanda sijaona kuweza kuangalia Wasafi Festival itakavyokuwa. Huyu mwingine anasema Clouds utabakia kuwa Clouds na siku zote baba hawezi kulingana na nani na mtoto wake. Kuna mtu mwingine anasema hebu thubutuni basi hata mtazame misemo ya kale, nazi haiwezi kushindana na jiwe, mmezaliwa na Clouds basi muheshimu, si kwa listi hii. Huyu kwa upande wake anasema jamani, sio kwa listi hiyo, mbona listi fulani choko? Msitake kutuzingua Wasafi, sio kwa listi hiyo. Mimi sijaona listi hata ya msanii ambaye anaweza kunifanya nifunge safari kuja Mtwara. Hebu Diamond kaa basi chini utafakari. Nimewapenda kiukweli kutoka moyoni Wasafi. Naona kinachoendelea mtazidi kutropishia listi konki konki Master Oil Chafu Dudu Baya kwa sauti yake. Naona mtazidi kutuletea listi konki. Kama mmeanza na Navy Kenzo basi lazima nije, kwa sababu najua nikicheza katika nikacheza na Nyegezi basi mambo yatakuwa konki. Kwa upande wangu mi naona mko sawa tu, kwa sababu hata Clouds, hata list yao pia si list ya kutisha, na tunatarajia kupata wasanii kutoka nje. Hongereni sana Wasafi, kwa mwanzo mmejitahidi na ninatarajia kuona listi kali zaidi ya hapo kutokana na mikoa ambayo mnazidi kwenda. Kwa upande wangu mi naona mko sawa, kwa sababu mnaendelea kuchanganya na watu tofauti. Khadija Kopa amekuwa hapewi nafasi katika matamasha ya Clouds. Nafurahi kuona nyie pia mmempa nafasi. Huyu mwingine anasema kama mtaongeza na watu wa Singeli basi itakuwa vizuri zaidi, kwa sababu Sababu wao pia wamekuwa wakisahaulika katika matamasha mbalimbali. Sasa kinachoendelea ndo kama hivyo ambavyo unaona comment ni nyingi sana, hatuwezi kuzimaliza zote, na hiyo ndo list kamili ambavyo kama umeisikiliza na comment za waja umezisikiliza. Waja wana mengi, wanasema kwamba unapoleta jambo lako kwa waja wanakuwa ni majaji wa kwanza, tofauti na wewe ambavyo ulifikiria itakavyokuwa. Lakini kwa kitu ambacho anaendelea kuposti Diamond, kuna posti fulani pia ameposti kama video akiwa yupo sehemu ambao wanafanyia mazoezi watu wa band huko Wasafi ambao wataenda kuperform katika Wasafi Festival, na anasema kwamba mkiona nimekuja huku basi mtarajie makubwa, lakini mbona kama vile mnaumia? Unaona kule wanatembea na hashtag kwani unateseka. Sasa Diamond yeye ameweza tena kuja kama vile mnaumia na mnatia huruma, na hivi ambavyo anasema mnatia huruma, nahisi kama vile anamjibu Fidi. Kama unakumbuka Fid Q aliweza kuposti kitu akasema kwamba yeye kwa upande wake anataka haya mambo yaishe na hajaegemea upande mmoja. Yeye yupo sahihi kufanya kazi na mtu sahihi ambaye atamlipa kiasi sahihi, na hawezi kumshawishi labda Wasafi amchukue katika show yake, lakini atafanya haki kwa yule ambaye amemlipa muda huu ambao ni Clouds. Na akasema kwamba hakutarajia kama ile teaser ambayo ilipostiwa na Clouds alipozungumza maneno yale ingekuwa kubwa kiasi hicho na Wasafi kuendelea kumtolea mapovu. Kama unakumbuka katika stori zilizopita, Babu Tale na Mkubwa Fella wamekuwa wakitoa mapovu ambayo hayakuwa mazuri. Wanasema kwamba sijui akanunue sabuni aondoe chunusi, mara analelewa hana gari, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa kitu ambacho anakisema Diamond kama vile wanatia huruma au wamepoa hivi, ni kutokana na ile post ya Fidi I think. Lakini yote ni yote, endelea tu kusubscribe YouTube channel yetu ya Mwendokasi TV. Tuendelea kukuletea story kama hizi na tuendelea kukuletea story mbalimbali ambazo zinaendelea ku make headline katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini yote ni yote, nimekuahidi, wacha tuone kinachoendelea. Tutakuletea listi kama itaongezeka, lakini kama utaendelea kubaki na listi yao konki, basi kila laheri katika tamasha lao la Wasafi Festival ambalo litaenda kufanyika tarehe 24 pale katika uwanja wa Nangwanda mkoani Mtwara. Lakini kwa Clouds kila laheri pao. Sisi tunawatakia wao wote heri kwa sababu sisi tunataka tupate habari, tupate umbea, tupate story, tupate nini, si ndio? Kwa hiyo yote heri, lakini ningekuwa na uwezo wa kujigawa ningehudhuria matamasha yote mawili ili tuweze kupata udambwi udambwi. Shukrani sana kwa kuendelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Mwendokasi TV. And shout out kwako ambao unaendelea kudropisha comment yako. Nikutakie siku njema. Kwa heri.
Ndio.
Kaka, nipo ndani ya mji kaka.
Ndio.
Nipo ndani ya mji.
Ndio.
Nasikia unaanza kutia huruma.
Wamekoma warudi tena.
Nipige niendelee au niwasamee?
Endelea baba, chapa. Chapa, chapa.
Ngoja kuongea Pepsi kidogo.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.